Karibu, naitwa Johannes John na leo tunayo mada nzuri ambayo inahusu kwamba ni mbinu nne za kusoma mvuto wa mpenzi wako. Inawezekana una mpenzi lakini huelewi vizuri. Je, huyu mpenzi kweli ana mvuto na mimi? Huyu mwanaume wangu kweli anavutiwa na mimi? Huyu mwanamke wangu anavutiwa na mimi kweli? Inawezekana iwepo sintofahamu na kuwa na mawazo mengi. Oh my God, ananipenda kweli? Ananithamini? Ninamvutia? Nina mvuto? Kumbuka, usipokuwa na mvuto kwa mke wako, usipokuwa na mvuto kwa mpenzi wako au mume wako, kumbuka yale mahusiano hayawezi yakadumu kwa muda mrefu. Lakini unapotengeneza mvuto wa hali ya juu kwa mwenzi wako, hatakusahau. Kumbuka, mnapokuwa kwenye mahusiano inafikiaga hatua kwamba kwa sababu ya mambo fulani mkute mnachokana, kwa sababu ya hali fulani zinatokea, basi mnahisi kama kuchokana, lakini kuna namna fulani ya kuongeza mvuto kwenye mahusiano. Sasa mbinu hizi zitakusaidia uweze kusoma sasa kweli huyu bado anavutiwa na mimi au ameshanichoka kabisa. Mbinu ya kwanza kabisa, namba moja ya kusoma mvuto wa mpenzi wako ni kusoma ishara zake za mwili. Ishara za mwili huwa zinasema kuliko hata maneno. Unapomwangalia mtu aidha anatabasamu, unapomwona mtu anakuangalia, unapomwona mtu anakuangalia kwa namna fulani ya kutaka kusikiliza, kutaka kupata jambo, kutaka kuendeleza mahusiano na wewe, jua huyo sasa ameshavutika kwako. Wewe kazi yako tu titi titi ni kujifurahi na kuenjoy maisha, kwa sababu mpenzi wako anakuelewa vizuri. Lakini kitu cha pili ambacho kitapima mvuto wako kwake ni kwamba unashangaa na angalia zile nafasi zinazobaki kati yako na yeye mnapokuwa mmekaa mahali. Kumbuka, mwanamke kama anakupenda, mpenzi kama anakupenda, kama mmekaa somewhere mmechill, mnapiga story, atataka kusogelee, na ukijaribu labda kusogea kidogo utashangaa na kusogelea kabisa. Sasa hii ni indicator kwamba oh my God, huyu bado anavutiwa na wewe. Lakini unashangaa mpo wote au mnazungumza, mmesimama, unashangaa yeye anataka awe mbali, hataki kusogelea, au mnapiga story, hataki kumgusane. Hapo jua mvuto ule hauna. Lakini ukiona anakaribia, muda mwingine hata anajiwekea mkono hapa, mara muda mwingine yani anataka kusogelea, yani iwepo ile zero distance, jua sasa hapo una mvuto na una nyota kwa huyo manzi au kwa huyo mwanaume. Oh, amesha kuelewa vibaya mno. Lakini kitu cha tatu ambacho kitasoma na utajua kwamba mwanaume fulani au mwanamke fulani bado nina mvuto wa hali ya juu kwake, utaangalia, unashangaa, unasikiliza siri zake. Mwanamke ukiona anakuambia siri zile za mambo ya ajabu ya maisha fulani ya ajabu alishowahi kupitia, au mwanaume anakuambia siri za maisha fulani ya ajabu alichowahi kupitia akaweka public naked kwako, usije ukaanza kusema huyu vipi hajielewi ni. Lakini jua mtu anayekupenda anamwaga siri. Ndio maana anakwambia hata unapokuwa unampenda mtu, hasa hususan wale wa nje, usimwagie siri zote, kwa sababu ni kupitia kumwaga siri wengine wamekuja kujiharibia maisha, wengine wamekuja kutengeneza uadui, wengine wamekuja kusalitiwa na kuweka siri zao zifahamike kwa watu wengine. Kwa hiyo chunguza namna ya kusema na vitu gani vya kusema. Tofauti na hapo utamwaga siri kwa sababu umevutiwa naye, alafu mwisho mkishaleta migogoro na sintofahamu ukute aitumie kama udhaifu wako. Kuna vitu vya kutunza, sio kila kitu ukiweke nje. Lakini ukiona mwanamke au mwanaume anakumwagia tu mambo ya ajabu ajabu alishawahi kupitia, jua huyo anakupenda kwa dhati. Lakini kitu cha nne ambacho ukikiona utasema oh my God, this is the right man, this is the right woman, na huyu amesha data kwangu, mimi nifanye nini? Acha nile bata, ni enjoy, nifurahie maisha. Unashangaa unagundua pale anapokugusa, unashangaa oh, mnaongea mara akuguse hivi, oh mna nini? Sasa anapokuwa anapenda akuguse, ina maana anaona kitu cha thamani kwenye mwili wako, anaona kitu cha thamani ulichokibeba, anakuona wewe ni wa thamani na unafaa kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo unapokuguswa bana, na wewe kuwa mnyumbulikaji, usibaki kama mti na ukabaki unashangaa shangaa. Tengeneza sasa ule mvutano uje na muweze kuishi kwa furaha, mvutane na muweze kufanikiwa kwa kila jambo mnalokusudia kwenye mahusiano yenu. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment. Na kama ilishawahi kutokea jambo kama hili kwenye mahusiano yako na manzi fulani au mwanaume fulani na ukawa uelewelewi nini kinachotokea, ndio hicho hicho kilichotokea, basi comment hapo chini ili tupate kujifunza zaidi. Asante sana,